Mtu kaa uonekane.
Hangaika wazi wazi sana.
Weka sehemu waziwazi watu
Hawezi.
wanauona.
Unaweka ulinzi wa kutosha nini, lakini
Na shida moja ya biashara bwana, unaweza ukaona kama inaweza ukasema itakubali, lakini ndio hivyo, wazo unaweza likakataa vile vile.
ndio maana watu wengine wanakuambia usikope mkopo kwa biashara mpya.
Unaanza
Biashara unaoanza hapo nakupa mkopo.
ukaenda ukopea mkopo, we. Yaani moja riski moja mbaya sana. Sababu ikikubali sawa, lakini ikifeli
Ikubali sawa kwa lakini kawaida wana biashara mpya bwana usikope.
biashara mpya ukikopea tu mkopo umeisha.
Kwa mia hapo msikiti mpya kajenga Mwinyi juzi kati tu.
Au msikiti alijenga Mwinyi.
Umefunguliwa hata mwezi hujafika huo.
Umefunguliwa.
Kwa Mwinyi alizungusha mabati kote.
Wana ndo anakuja kuswali maana karibu na Ikulu hapo.
Alipata lamana. Kwa nipite hapa, nipita huko.
Naam?
Ningepita hivi.
Tukipita huko.
Ila turudi hivyo tutakuja kule.
Okay.
Tupite hivi sana kupita. Wanasema ni mitaa ya Forodhani na Kariakoo.
Naam?
Ni mitaa ya Forodhani na Kariakoo sio?
Forodhani kule mpaka Darajani kote kule tulipopita jana kule.
Ah, darajani.
Yaani kuanzia pale Forodhani tukapita mpaka tukafika Kariakoo. Pale kote kule tulikuwa hatuja nani. Tujatokea.
Hapa Nzura hapa.
Hapa nzuri.
Mambo ya maji maji haya.
Okay.
Hata hii jengo jipya jipya tu ile halina muda sana.
Sola nani? Sola zamani sana.
Lakini hili kwa tangu alipotoka Sheni.
Lilikuwepo.
Kamalizia Sheni katengeneza Sheni kaja kulizindua nani Mwinyi.
Kaja kulizindua Mwinyi.
Tupite hivi.
Tupite hapa bora tupite huko. Sababu kote kwa tunarudia jana.
Na majumba yote hayo gerezani.
Yote ya zamani.
Yote ya zamani hapo. Alijenga majumba mengi, alichukua eneo kubwa.
Tusema viwanja vya wapi hapa? Tusema viwanja vya nini?
Yaani
Yaani hapa eneo hili. Ulikuwa unasema ni viwanja vya nini jana uliniambia?
viwanja vya sikukuu vya kufurahishia. Kufurahisha watoto.
Yaani panaitwa jina.
Jina lake unaweza kusema Mnazi Mmoja, unaweza kusema Maisara.
Mnazi Maisara, Maisara.
Ni uwanja wa Maisara. Kipindi sana za kampeni kipindi cha Magufuli alikuja kuomba kura, alikuja kuomba kura Mwinyi.
Alikuja viwanja hapa
Alileta wote alijaribu kutengeneza majumba kwa watu kibao, watu walikuja.
walijaa kibao hapa.
Sio wanapenda Magufuli bwana wewe, sio masiara.
Huyo alikuwa anampenda sana.
Wanapenda. Hapo hapo mama moja akatokea akasema bwana mimi na shida viwanja vyangu vimedhulumiwa. Wale bwana Magufuli akamwambia bwana mfuate huyu Mwinyi, mwambie akupe kiwanja chake. Magufuli. Magufuli kwa tunampenda bwana. Sisi tunampenda bwana.
Alikuwa anapiga kazi sana.
Kweli bwana. Yaani tukija yeye mwanangu, hata kazi hatufanye.
Anapiga kazi.
Kuna wewe tunajipamba kabla ya mwanzo mwisho.
Sababu kwanza alipiga marufuku kama Dar es Salaam kule niliona alipiga marufuku hamna kumzuia kumnani boda boda yoyote.
Hamna.
Yaani hamna kumzuia boda boda yoyote kuingia mjini, si kufanya nini nini. Watu wakawa da
Na mtihani mwanangu. Kwa sababu vile namna tafuta riziki.
wanamkubali sana. Unajua alikuwa anaangalia sana pia watu wa chini.
Wanyua wewe watu wa chini wanyonge sana. Mimi ndo nakushukuru. Lakini wale kuwepo sasa hivi mwanangu,
Ndio uongozi unabadilika.
mbona mabadiliko
Kwa unaenda na upepo unavyoenda bwana.
Sasa wanasingizia kwamba kuna vita ndio maana vitu viko bei.
Yaani atakuwa
Wanasema vita mafuta.
kosa ambalo mtu talifanya ni kuishi kama zamani wakati mambo yashabadilika. Yaani Kisha uongozi ukishabadilika unaangalia uongozi huu unaendaje, unaona badilika.
Unabadilika. Kwamba na hali hivyo
Hivyo hivyo. Ukikaa hapo unalalamika hamna anayekusubiria.
Watu wanaenda, Unaenda huku unaenda unapiga na karibia.
Watu wanaenda hivyo.
Nasikia tu ukiona maana hali imebadilika na imebadilika ukikaza na ndio pambana.
Ni maeneo gani? Ni Darajani hapa sokoni.
Darajani sokoni.
Sokoni. Pale kuna nani Darajani imeandikwa.
Darajani.
Sokoni.
Mwenye anataka kufanya ile kazi.
Kwa sababu ime nani ya kizamani imekuwa imesha yani ya kizamani sana.
Inakuwa kama upande huu ndio mahitaji ya chakula kama labda nyama, maembe.
Ndio Ndio huu hapo.
Mchele
Huku mambo ya nguo na ni kwa kushoto mambo ya mchele, vyakula, kulia nyama,
mambo ya vyakula. Hapo mavazi.
Huko nguo nguo, kulia nguo nguo, kushoto mambo ya vyakula.
Mama
Maduka ya mula. Watu wengi sana.
Watu wengi.
Ndo mjini.
Kuna askari huko.
Na?
Kwa wapo.
Haujavaa kofia?
Kwa nini nimesahau janja. Wanaambia wapo huko. Wapo kiasi gani?
Unajua hapo sehemu gani? Ushawaona unageuza.
Hapa ni kwa Malindi hapa.
Hapa ni Malindi hapa eh? Malindi.
Hapo unaweza kukata tiketi hapo.
Tiketi za ndege za nani za boti.
Unaenda Dar, unaenda Pemba, unaenda wapi?
Hivi boti za Pemba zinaondoka kwa usiku au? Asubuhi. Na zinatumia muda gani?
Pemba kidogo ni
Tofauti na Dar.
Na kutoka hapa kwenda Dar.
Kwenda Dar.
Wa kiongozi, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma.
Askari
Namwangalia
nani alipoanza kudili na ule jamaa wa nani yule.
Hawakipaki vibaya tu wanakukamata.
Wanakudaka.
Na sheria.
Hapa mtu anatoka meno haya nje hapo. Honda asiendeshe.
Wapi?
Uko meno haya hapo shelewa unarudi hapo mwana kalalo kama tagongo. Anataka Honda isukume. Usiendeshe. Ukiendesha utakamatwa.
Unakamatwa.
Hapa ndo Forodhani.
Forodhani.
Yaani ungekuja Jumamosi huko ndo una enjoy.
Ndio kuna watu wanajaa sana.
Jumamosi, Jumapili. Enjoy. Au siku ya sikukuu pana kwa babaya. Maana pana kwa papitiki kwa sababu asilimia wengi sana ya watu wanapenda kuja Forodhani. Ya sikukuu, kwa sikukuu pana kwa babaya kabisa kutamani.
Kwa sababu watu wanakuwa wengi sana.
Watu wengi. Unajua sehemu ikizidi watu tena kuna hata pumzi hamna sana.
Hamna.
Unakuwa kumejibana.
Bana sana.
Unaona jamaa jana yule. Umeona yule?
Nani?
Jamaa jana yule.
Yuko pale?
Ndio huyo hapo ndio na Honda huyo. Atatoka hapa, atapita.
Hawezi kukumbuka.
Hawezi kukumbuka. Mimi najua sana. Jamaa wanabadilishana kwa wapo wengi wengi. Forodhani. Sasa hii huku kuna majina yao, wengine wanaweza kwa wanaita Rukumani au Mlimani.
Okay.
Yaani kuna majina chungu.
Majina mengi sana.
Hata hivi unaweza ukapita chini kuna njia.
Kuna njia huko. Yes, tushapita jana hivi. Foleni sana.
Sasa hapa waga sana askari saa hii unaweza ukaja hapo ukiwa umekaa jioni kwa mara unakuta kitu hiyo hapo
Mitaa hiyo wanakaa sana. Pamejinani pamejinani sana.
wanataka pesa zao. Wana huru hata hivyo askari huko wanajua sana.
Unajua hapa akikubananisha hapa kukimbia ngumu.
Ile njia ambayo tulioiacha chini ile njia inaondokea hapo.
Unatokea hapo.
Hapo jua hii tukitoka hii tunatokea wapi? Tunatokea mpaka pale Mnazi Mmoja pale.
Pale Mnazi Mmoja pa jana.
Mnazi Mmoja kushari au Global.
Okay.
Maana hawa wanapita sababu wanajua hamna askari. Ingia kabisa hapa hamna njia. Na mimi jana nilipost wakapita hapo.
Ukapita hiki lazima lazima.
Watu wanapost lakini kama watu kuna fine hapo.
Unapigwa faini.
Sema watu wengine ndio kujuana kweli, mtu anajua bana huyu kaka mtu fulani namjua sasa hivi hapa
Kwa sababu njia haitoki hapo unapita.
sasa siku akiamua wanakaaga wengi.
Kwa sababu hii njia tangu ameizuia, mwanzo ilikuwa watu wanapita tu kama vile wanapita sema ikawa kidogo kunakuwa na mgongano wa magari foleni ya kujibu.
Kama vile wanaingia tu wanapita vile. Na foleni foleni.
Hasa ndo wakabadilisha.
Ah, okay.
Kwa tangu wamebadilisha haujafika hata miezi 5 au 6 hapa. Kwa watu wengi sana wanakamata na kamatana.
Ah. Wanakamata kamatwa.
Ukipita hii unatokea Mnazi Mmoja hospitali.
Hospitali ile. Okay.
Ambapo jana tushapita huko.
Ushapita. Ah, hii ndio inaenda kutokea pale darajani pale.
Na hiyo ndio yaani kwa kizunguka hivi tukaingia hivi. Hapa tutafute fuoni ambapo jana hatukwenda.
Eh. Eh.
Tutafuta fuoni ndio itakuwa fresh. Alafu inaonekana hivi.
Eh.
Natokea mjini pia pale pale mjini. Hii pia hii.
Ah, okay.
Hii hapo unatokea pale pale.
Ah, hiyo pale pale nani?
Yote Michenzani.
Naam?
Hii Michenzani yote.
Nani?
Hii Michenzani mitandazo.
Ah, hii Michezani.
Sababu tukitokea hapo tunatokea pale pale Michenzani pale.
Pale pale Michezani pale. Okay.
Pale pale Michenzani. Sema hii hatukipita jana.
Ya hajapita.
Au kutoka uwanja wa Mau. Kuna uwanja mmoja wa kisasa umetengenezwa hapo Ngomani mzuri mzuri.
Ah, unaitwa uwanja wa Mau.
Uwanja wa Mau. Yaani masaa 24 watu wanacheza mpira pale.
Ah. Watu wanacheza mpira hapa.
Usiku mchana, sababu ndio boresha.
Ah.
Mataa nini.
Wameweka mataa kila kitu.
Sababu kuingia kwa pesa kwa hapo uwanja wenyewe.
Ah, huo.
Uwanja mzuri sana. Unaona kuna uwanja wa Mau.
Ah, unaitwa uwanja wa Mau.
Vijana wengi sana wa huku ndio wanakujaga hapa.
Wanakuja kucheza.
Wapo eh? Wapo hapo na askari hapo.
Ah, sasa kuna star.
Hapo haya.
Eh?
Wapo unasikia hata njia ziko nyingi, mimi mwenyewe napaelewa huku.
Eh.
Hapo wanajiamini ndio maana.
Eh.
Nipeleke mtaa mmoja unaitwa Jang'ombe.
Eh.
Jang'ombe huo ni mtaa kidogo unakuja huo kabla ya kwenda huko fuoni.
Eh.
Kupitia Jang'ombe.
Ah.
Jang'ombe kwa Mchina, unaweza kutokea mpaka kwa Mchina.
Wako Mchina. Walikuwa pale.
Kidogo akaambia wapo pale.
Magari yanageuza geuza.
Hapa tunageuza polisi hapa. Kwa wanakuja pale sasa kuna uwanja wa mpira pale, vijana wengi wanakuja yao.
Ah, eh, eh.
Kwa lazima wategee pale.
Ah, wanawategea watu pale.
Yaani sehemu ambayo ya biashara wao wanakuja kuharibu. Sababu unaona vile sehemu ya biashara kama kuna kipindi unakuta hivi unaenda sheli askari anakukamata sheli.
Eh. Ah, na kukamatia sheli. Ah, huo ndio.
Watu wa mimi mtu anapita hapa wewe ana moto mpaka na ruhusu kaingia hapo tuingie.
Alivyo na moto vile au weka na moto ingia lakini
Sababu unaweza ukaingia hajatengenezwa zinakuwa ni uzembe kabisa.
uzembe tu. Unaweza kaingia pale ukashangaa.
Unajua yeye ni binadamu. Kapitikiwa unaweza kukuta yeye kawasherikana tangu kule anapinda kajisahau.
Kumbe ana nani?
Unaona bora kwa muda ule unaona bora ndiye kwanza
Bora utulie. Ah. Kaingia hapo kawajao huko.
Sio binadamu bwana. Mimi tukitokea hii naenda mpaka
Ai pale
Kuna ile njia ambayo Kilimani pale alikuipita niliacha nilipita ile. Njia yote ilikuwa na lami, sema hapa
Tumeharibika.
Hata kutengeneza wanashindwa. Kazi yetu manyasi. Basi ukienda Dar, njia za ndani kama hizi ndio zimeboreshwa, sasa zimetulia njia. Lakini Zanzibar ukija njia za ndani nyingi na sema watengenezaji wa kandarasi kutengeneza barabara naona nao walikuwa sio wazuri.
Walikuwa sio wazuri sana.
Hata ile barabara ya airport mbona ile imerekebishwa ile. Haikuwa hivi kabisa.
Haikuwa vile.
Mwinyi karekebisha ile, alipoingia alitengeneza sana ile.
Kwa vizuri sana.
Haikuwa vizuri, yani ilikuwa barabara moja mbovu mbovu. Au ukiangalia ndo barabara kuu ambayo mgeni akishuka rais anapita, Mwinyi akasema hamna.
Anaanza kuiona.
Alitembea kwa miguu kutoka pale mpaka mjini. Amekagua njia ile.
Anaangalia kama iko vizuri.
Tena. Kwa tukipita. Hapo ni magereza.
Okay.
Na nyingi sana. Wengine wanasema chuo cha mafunzo.
Okay.
Hapo wafungwa sana wamo humo.
Amo, okay.
Alafu hapo kuna mesi ya polisi.
Wapi?
Kuna mesi ya polisi.
Hapo kuna mesi ya polisi.
Ya polisi yani. Kuna mesi ya jeshi na kuna mesi ya polisi. Sasa hii ni ya polisi.
Ya polisi.
Ya polisi Zanzibar, mesi ya polisi iko moja tu. Iko hapo. Hapo Mungu anafanya biashara lakini ukienda hujavaa helmet hiyo wanakukamata.
Wanakukamata.
Muda mwingine lakini sio kila muda. Mwingine ukienda yeye unakuta wana njaa njaa wanakudaka.
Wanakudaka. Ndo makao makuu ya polisi.
Makao makuu ya polisi. Maana pana mesi yao, unaona mesi.
Nadhani ya.
Kwa mziki sana huko. Watu wanafunga. Lakini Ramadhani inafungwa.
Waga wanafunga Ramadhani eh?
Polisi inafungwa. Na inabaki ya jeshi tu.
Okay.
Hata hii tunatafuta Jang'ombe, hii ni skuli ya Jang'ombe, unaona Jang'ombe hii?
Hii Jang'ombe.
Jang'ombe. Kuna migombani ile ya mwanzo tulipita pale juu ile. Kwa wakati tunaenda mjini, sasa hii ni migombani.
Jang'ombe.
Jang'ombe school. Hata hii imejengwa mpya hii.
Jang'ombe school. Okay.
Kazi kubwa imejengwa. Magufuli huyu.
Alijenga.
Hata kwa Magufuli kajenga skuli kama mbili tatu za serikali nzuri tu za kisasa.
Za serikali nzuri sana.
Na kuna moja iko kwa mchina huko tutaiona. Inaandikwa kabisa Magufuli School. Hii Jang'ombe hii yani.
Kwa hiyo mitaa yote hii ni Jang'ombe.
Hii Jang'ombe yenyewe yani.
Yenyewe kabisa.
Sasa hapa inabidi tukunje na hii. Sasa tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Uone hii Jang'ombe. Hizi ndio njia zao za mitaani.
Za mitaani.
Yaani hizi kipindi siku kipindi cha kampeni. Ile mitaa ambayo inakuwa inafungwa ya kwanza hii.
Hii ndio inafungwa ya kwanza.
Inafungwa kwa sababu inakuja hapo mitaa sana kwa ni wale wapinzani wale wa chama cha upinzani kama CUF labda Chadema, nini, ndio wanakuwa kwa sababu wanakuwa na fujo.
Ndio wanakuwa wapo wengi. Wanakuwa.
Wale wakalisha mawe nini. Kwa hiyo mtaa huu unakuwa unafungwa na majeshi. Unafungwa kabisa, yani unazuiwa kwanza pale kwa mchino unazuiwa pale, unazuiwa huko, unazuiwa.
Hamna mtu kupita.
Hamna wakae humu humu. Mpaka ile siku ya matokeo inatoka ile.
Ndio wana nani? Ndio wanafungua.
Na hapo utakuwa na fujo mtaa huu.
Mitaa hiyo.
Naanzishaga fujo sana mtaa huu. Mtaa huu wengi sana wapemba Pemba nini. Pemba kidogo na wala Pemba na la walikuwa wanataka walikuwa wanapenda Mwalimu Seif.
Okay. Nimesema
Kwa sana wao ilikuwa kwa akiona kama anakandamizwa ndio kama na fujo sana.
Wanamwa nani?
Hata darajani pale. Sana pia wapemba Pemba sana. Pale pena pa pana kwa pana vurugu
Wanakuwa na vurugu nako eh?
yaani kuna
Yaani kama uswazi fulani.
Yaani kwa mbweni unaweza ukapiga mziki kama hivyo bwana, si ana heri. Ukipiga mbweni pale upige mziki kama vile. Upige kama vile.
Watu wanaweza kuambia kelele.
Ukipiga ukipiga usipe bado achie hapo kuna muda wake mwisho mwisho saa 4.
Huyo anaingia huko.
Ingia huyo anapita.
Twende tena.
Ingia hiyo unaona ukienda mpaka yale majumba ambayo nilikwambia jana yale ya ZSSF yale. Ukishuka tu hapo unakutana nayo.
Unakutana naye.
Yote Jang'ombe. Basi kubwa sana.
Zanzibar, Zanzibar kuna mitaa ambayo ndo yenye ukorofi sana. Jang'ombe. Utasikia wenyewe na Fuoni na kuna kwa Bububu kwa nyanya wanaita huko.
Na kwenye kuna vurugu sana.
Vurugu sana, Bububu kwa nyanya, ile njia ya Amani, ukifika pale Amani pale kwenye mzunguko pale. Uende uwanjani. Unaenda kama unaenda unanyosha ile njia ile. Ile road ya Mkapa ile, ya Mkapa ile. Road ya Mkapa unanyosha ile njia moja kwa moja one way, mjini popote.
Ina vurugu sana.
Ina vurugu sana ile eneo.
Kwa hiyo yote hadi huku Jang'ombe.
Hapa Jang'ombe tumeshamaliza. Hapa tunaingia Magomeni. Kama mwenyewe kwa Magomeni.
Ah, jana Magomeni hapa Magomeni hapa.
Tunapita Magomeni. Magomeni.
Magomeni.
Na tukitoka Magomeni tunaingia wapi? Tunaingia Kwerekwe.
Kwerekwe. Ah, okay.
Baada ya kutoka Magomeni tunaingia mzunguko ule roundabout Kwerekwe.
Wa Kwerekwe.
Na Kwerekwe nenda kuonyesha Kwerekwe ndio hapa. Jana tukuonyesha nikamwambia rudi Kwerekwe Kwerekwe. Kwerekwe lilikuwa ni soko kama Darajani.
Kama Darajani vile.
Lakini Mwinyi kalivunja kalizungusha mabati anatengeneza kisasa.
Anatengeneza soko la kisasa.
Hajamaliza mpaka leo ni mabati. Kwa hapa hapana kuja sana Kwerekwe sasa hivi.
Ah.
Lakini ilikuwa bonge la soko palikuwa kama Darajani mapitiko.
Watu wako wanajaa sana.
Na ndio masoko makubwa Zanzibar sasa hivi ilikuwa Darajani, Kwerekwe na kuna nyingine liko Shimoni, tukirudi tutapita tunarudi moja kwa moja nyumbani. Tutakuonyesha Shimoni. Kwa masoko kama manne matano.
Matano hivi ana nani?
Na kuna moja lipo katikati na mezani hapo, tunarudi kuona tutapita shortcut moja katikati na kuonyesha.
Taliona.
Yote Magomeni. Naona sasa wanaweza kukwambia Magomeni kwa Najim, Magomeni msikitini.
Ah, okay.
Majina majina ajabu ajabu.
Ina majina majina.
Lakini yote
Ni yote ni Magomeni.
kidogo hamna population ya watu wengi hapa.
Ah, watu sio wengi sana. Jana tulikuta foleni sana. Tulikuta foleni sana. Leo naona angalau.
Hapa palikuwa na foleni kubwa kubwa.
Jana kulikuwa na foleni hatari.
Hapa tena hapa. Sasa tunaenda hivi ni Amani, tukirudi hivi tunarudi Mbweni. Sasa katikati hapo unasema unaenda kwa Mchina.
Ah, okay.
Tukirudi nitakuonyesha tukirudi tutapita hapo.
Ah.
Sasa hii ndo tunaenda wapi? Tunaenda Kwerekwe na Amani.
Ah, okay.
Eti Amani hapa. Fuoni
Wanaita Fuoni?
Fuoni, yes, Fuoni. Fuoni mtaa mmoja kama mjini, yaani watu wengi hapo ni kubwa. Unajua kubwa? Nikisema tunyoshe hii.
Ni kubwa sana eh?
Kubwa hii Fuoni. Yaani lazima katika mtaa ambao ukisema kubwa, Fuoni.
Mm.
Fuoni kubwa hii. Unaona foleni. Foleni inaanzia hapa mpaka unaweza ukamaliza una foleni.
Ah, ni foleni tu.
Unaona foleni ya Fuoni. Yaani unaweza ukaanzia hivi mpaka ukamaliza Fuoni yote.
Yote ni foleni.
Watembea foleni tu yani. Ila kwa vile kuna barabara kidogo pana pana huko unaweza ukaenda. Unaona hii soko ndo la Kwerekwe limezungushwa mabati yote.
Ah, lilibomoa ile.
Ah, la tengeneza kisasa karibu mwabomoa.
Ah, okay.
Sana kumwambia eti ondoka si nini?
Eti ondoka hapa watu wanakuwa hivyo.
Ah, ngumu.
Unaweza wengine waelewa, wanaweza akaondoka, lakini sio wote.
Sio wote.
Sio wote wanaweza kawa tunaelewa. Yaani njia hii inakwenda vurugu vurugu vurugu. Ajali mengi yatokaga njia hii.
Anatokea njia hii eh?
Bado Kolekwe hii.
Yote iko leko.
Kama kuna sehemu maji huwa yakauki hapo, kama kitu fulani.
Ah, hapo eh.
Kolekwe huwa yakauki yani. Mpaka cha kiangazi.
Yaani miaka nenda rudi.
Wanakuwaga wenyewe wanasema kambale, si kambale, kambale.
Ah, okay.
Unaona sana wengi kambale, si kambale wanapatikana huko.
Ah, wanakuwa humo. Okay.
Samaki moja, samaki wa ajabu ajabu tu. Lakini huko kuna njia kubwa tu ya lami ipo humo.
Ah, ipo humo.
Kuna shortcut tunapita huko, hatupiti huku tena.
Ah, okay.
Tunapita hivi
Pita hiyo.
Sasa hapo unaona hii? Hapa ni Kolekwe makaburini.
Ah, kuelekea makaburini.
Ni Kolekwe hiyo lakini makaburini.
Makaburini.
Haya ya Kiislamu hayako ya Kristo.
Ah, okay.
Bonge la eneo kubwa sana.
Wameweka eneo kubwa sana la kusikia.
Kubwa sana, lakini lote lishajaa.
Ah.
Na serikali. Ikawa Uislamu ikawa Kristo.
Kwa Kristo.
Angalia hapo
Ah, we. Yote.
Kuna mtaa, kuna watu wengi.
Watu wanaishi ishi huko.
Wengi sana. Hapo ndo Wakristo.
Ah, huku ni Wakristo.
Ila hii haijajaa.
Eh. Ah, kwa sababu Wakristo sio wengi.
Sababu asilimia nyingi ya Zanzibar ni Waislamu.
Waislamu eh.
Huku ndo kumejaa.
Ndio kumejaa sana. Wakristo sio wengi sana.
Si wengi sana huko. Na unaona Waislamu imejaa kabisa. Yaani unaanza kuingia makaburi mpaka nafikia hatua linawekewa miaka kadhaa na anakuwekwa mwingine pale pale.
Anakuja kwa mtu mwingine.
Sasa hivi tunaitafuta Fuoni.
Ah, hii Fuoni.
Tunaenda kutafuta Fuoni. Fuoni ni kubwa sana.
Ah, okay.
Ile Zanzibar sio ndogo kihivyo, lakini ukitembelea maeneo ya area mjini, ukisema area mjini ni ndogo, padogo.
Eh. Eh. Mjini pale ndo ndogo, lakini ukija kutoka nje ya mji eh.
Ukitanua huku tena hapa tukisema kutanua tukutangia moja tukija mpaka ule Pumba huko.
Eh.
Ah, wewe sasa unasema kweli kwamba Zanzibar kwa
Kumbe Zanzibar kukubwa sana.
sema utanuke sasa uanze kujiachia unaenda kwa mbali mbali. Ndio kidogo na kubwa.
Unaona kumbe Zanzibar kubwa.
Leo kwa area mjini pale. Umekaa ovyo ovyo tu mjini.
Eh eh.
Ndio mwenye anasema kwamba anataka patengeneza sababu anashangaa Zanzibar sawa pazuri, lakini sasa ukishangaa mjini kumekaa kama sio mjini. Kumekaa ovyo ovyo tu.
Eh. Eh, yani kumekaa Kiswahili Swahili.
Unaelewa? Yaani kama sio sehemu ndo kwamba labda hapa ndo
Hapo unasema hapa ndo center hapa mji.
ndio ukiambiwa hii ndio center unaweza ukasema kweli.
Eh, da ukiambiwa yani sehemu ni center ya mji wewe mwenyewe unasema kweli hapa ni center ya mji.
Unaamini.
Lakini unajua
Sema hapo magari ya mchanga sana, magari ya mchanga hapo.
ah, ndo nani?
Magari ya mchanga mengi yanakuja kulala nini hapo hapo usiku hapo.
Ah, unajua pia nafikiri miji yani kama umeangalia hata Dar es Salaam miji mingi ya ile miji ambayo ni ya zamani. Yani ambayo ilianza kuendelea zamani. Sasa hivi mingi imekuwa ni nani? Imekuwa ni ya kama Uswahilini.
Kweli
Eh. Lakini yani ile ambayo ilianza kuendelea zamani ambayo tulikuwa tunasema mjini, sasa hizi ni Uswahilini. Lakini miji ya kwa hiyo kuna ile miji ambayo tunasema ni mjini, ni miji kama ukienda saizi Goba huko watu wamejenga sana. Inaonekana nyumba za kisasa na nini na nini kwa sababu ni miji ambayo ndio inaendelea sasa hivi. Kunaonekana pa kisasa. Kwa hata hii unaona kama saizi unaona kama yani mjini pale pamekaa Kiswahili kwa sababu nyumba nyingi ni za zamani, zimejengwa kizamani.
Hapa ukiingia hivi kuna njia nyingi chungu mzima unaweza ukaingilia na hii sasa yote.
Eh. Unakuta yani ndio inavyokuwa.
Hiyo yote Fuoni. Hapa kuna kona naita Fuoni. Naita kuna jina nimeisahau.
Eh.
Kuna hapo kuna nimepita Fuoni Gorofani, kuna Fuoni Gorofani.
Eh.
Na kuna Fuoni na mwingine anaweza kwambia maili 5, unaweza kwambia maili 5, maili 5.
Sasa kuna sehemu kuna maili 5, maili 4, ukawa pajui. Ile ni area ni fuoni.
Ah, ni fuoni.
Sema tu wana maili 5, maili 4, maili 6.
Ah, okay.
Wao wenyewe wanajuaga wenyewe.
Wanajuaga wenyewe.
Labda unaweza kuona ile njia mwanzo ukienda hivi maili 4.
Eh.
Ukienda hivi maili 5.
Eh.
Lakini yote ni Sio kama maili 4, maili 5, maili 4, maili 5 kwa Zanzibar ni wapi?
Ni fuoni. Eh.
Mwa sehemu papita.
Unakuwa unashangaa shangaa.
Fuoni, ujue ni fuoni.
Fuoni yote.
Eh, inapatikana fuoni hiyo maili 4, maili 5. Iko fuoni.
Ah, basi aisee. Ila ukija huku ndio unaona Zanzibar ni kubwa. Eh. Na kama hujaja huwezi kujua kama ni nani. Kama ni kubwa.
Yaani huku ni parefu kuliko hata mjini.
Eh, parefu.
Hapa paishi.
Waiwai kabla giza halijaingia huko.
Yaani huku ni parefu
Turudi kabla giza halijaingia, maana naona hata zishaanza kuna nini.
Yote fuoni.
Ah?
Ukiingia ndani ndani huko kwa
Ah.
Fuoni kubwa vimalizi hii.
Eh.
Hii maana yake inaenda mpaka shamba hii.
Ah, mpaka shamba inaenda.
Shamba hii. Hivi tupite turudie hivi tena.
Ah, okay.
Inaingilia mitaani mitaani.
Ah, kuna barabara ya lami.
Na hivi tunawapata hii. Nadhani inaisha.
Eh.
Haiishi hiyo.
Umalizi.
Yaani ndio njia ndefu Zanzibar. Ukiapa fuoni, yaani ndio kila njia hiyo. Mpaka pale. Tena huku mitandao huku kidogo sio vizuri.
Ah.
Yaani yuko ni nzuri.
Yuko sio nzuri. Maporomoko maporomoko sana.
Yaani umekaa mawe mawe tuko rafu sawa, yaani sio kuzuri. Mimi nishawahi kuja kuja sana. Nikasikia mapema. Yaani ile Honda kuendesha unashindwa, inabidi uisukume au unaipaki. Huko sio pazuri.
Sio pazuri sana.
Fuoni barabara, fuoni kubwa lakini sio nzuri.
Sio nzuri sana.
Utaisikia sana mitaa hii hapo. Maji mvua ikinyesha, mara nyumba inadondoka chini, mara Mara mafuriko mitaa hii.
Ah, hapa najaga maji.
Lakini kipindi cha mvua tena vita ilikuwa na
Eh.
Hapo hii njia kama utafuatilia ni pana kuliko njia zote.
Eh.
Njia zote zilizokutembeza zile. Hii ndio njia pana.
Ndio pana, eh.
Sababu umejitengeneza, ukiangalia huku kuna upana mzuri, huko pia kuna upana mzuri. Yaani sasa kama na ile ya kwenda mjini, tena ya kwenda mjini naona kama imekuwa ndogo. Hii pana hii pia hii. Ni njia kubwa nzuri. Sasa hii pia njia ya lami.
Ya lami.
Kutoka kwa mbele. Kuna sehemu ziko nyingi hatujatembea. Kama kutembea?
Eh.
Sema katika ile ya mjini mjini ndio hii tumemaliza.
Ah.
Ile ya mjini mjini. Maana kwa tumeshaenda, Urefu tumeshapita. Darajani kwa Mchina ndio tunamalizia kwa Mchina sasa tunamalizia kwa Mchina.
Kwa kabla haijaingia giza, maana ikiingia giza hapa haionekani vizuri.
Mawali, naingilia njia iko njia ndani njia hii. Ya lami. Unaona njia iko kwa kubwa hii?
Eh.
Kidogo njia kubwa kidogo.
Kuna gari hata moja hamna hapa.
Ah, okay.
Sababu akasema nauza mchanga zaidi ya hapo kwa Zanzibar yote.
Kwa Zanzibar yote.
Watu wanakuja pale. Kuna mtu anaweza kapita hapo. Umeona kama kuoni kubwa.
Eh.
Kuoni kubwa. Yaani kwa Zanzibar sehemu kubwa ni Fuoni. Alafu unachukua Amani. Kwa Mkapa ile njia nayo inaenda ile nayo ile hapo tuliacha tukapita pale roundabout ya Amani.
Eh.
Kwenda uwanjani tukaacha tunaonyesha ile. Ile nao kubwa kweli kweli. Karibia kule tena hapa sasa. Unaona hapo makaburi.
Eh.
Sema hii hapa tunatuingia ndio kwa Mchina hii.
Ah, sawa.
Umeanza kwa Mchina hapo hapo, umeanza kwa Mchina ndio umemaliza kabisa.
Eh.
Umeanza kwa Mchina umemaliza. Sasa hii nayo ina sehemu ya kuingilia, ina sehemu ya kutokea.
Ah, okay.
Kama darajani pale.
Eh.
Kuingilia na sehemu ya kutokea.
Na sehemu ya kutokea.
Na huku ndio hii. Sema huku sasa kumekaa kumeboreshwa hapo tangu muda, kwa hiyo hakuna hata askari kukaa kukamata. Ni ngumu kwa sababu watu wenyewe washaelewa kwamba hii sehemu ya kuingia, Ukigongwa tena ni kula kwako.
Eh. Hii ya kutokea.
Haya sisi ndio inabidi tupite sehemu ya kutokea. Wanaoingia wanaingia na hii.
Na hii hapa.
Eh, kupita huko ndani ndani kuzuri pia na kule fresh.
Fresh.
Hiyo anaenda kwa Mchina. Kwa Mchina. Kwa Mchina.
Ndio hiyo.
Ila hapo pia kuna soko ambalo baada ya soko la Korogwe kuvunjwa likahamishiwa hapa.
Eh. Ah, watu wengi wamehamia kuna hili soko la hapa.
Baada ya ile soko la Korogwe kuvunjwa wakaleta soko wakahamishiwa hapa.
Eh. Wakahamishiwa hapa. Ah, okay.
Sema hajatengenezwa soko la kisasa.
La kawaida kawaida.
Wamehamishiwa sababu kuna eneo tu nzuri kubwa kubwa. Wakaona watu wahamishiwe hapo. Unaona Ukiingia ndani huko pakubwa.
Wakati wanasubiria. Ah, kuna soko.
Kuna soko. Ila baada ya kumaliza kujengwa lile watu watarudishwa.
Ah, okay.
Kwa soko hata hivi. Hii ni skuli. Kwanza skuli nyuma mbele yake na skuli za Magufuli. Kubwa tu nzuri.
Kubwa na yenyewe.
Kupita barabara ya kule tungeiona.
Ah, okay.
Ile vitu vya kwa Mchina kwa sababu hata kule sisi tulipita jana. Kipande kidogo hapo tumetoka tumekiacha hapo katikati. Twende soko hili kwa Magufuli. Yote kwa Mchina. Yote kwa Mchina. Ukipita hivi hii njia hii kipande sio kikubwa, inabidi tukiache. Ila huku kwa kubwa. Sababu ukipita hapo unaondokea pale kwenye mataa. Kwenye mataa kwa Mchina, na kwenye mataa ukitoka kwenye mataa ukinyosha unatoka kule kwa roundabout.
Ah, okay.
Ukienda hivi unatokea Jang'ombe.
Ah.
Ukinyosha hivi ile ndio Jang'ombe.
Eh,
Ndio iacha tukaingia hivi.
Kaingia hivi, ah, okay.
Ndio hii ya kwa Mchina hii au kwa Sheni, kwa Sheni.
Ah, okay.
Baada ya kustaafu alikuwa nyumbani mitaa hii.
Mitaa hii huko.
Katikati. Kwa eneo kubwa sana, watu wengi wanasema kwa Sheni, kwa Sheni. Wanasema kwa Sheni ndio mitaa hii. Au kwa Maalim nani? Maalim Osman. Kama unasikia ni ustazi fulani msheshe sana, wanamta Maalim Osman.
Eh.
Sana sana kwenye mawaidha. Nataka kufananisha na yule kuna ustazi mmoja ashafariki anaitwa Shenyundo.
Eh.
Wao na yeye yani kama mmoja.
Ah, okay.
Sana unakuta sana wanawake. Sana wanawake. Na hii. Na kama mitaa hii ana msikiti wake mkubwa tu.
Ah, na msikiti wake.
Hii kwa Sheni. Hata hapa sana wanakaga askari hapa. Watu wana njaa mitaa hii yote.
Wanakaga kaga sana.
Ila askari wanakaa vichochoroni, hawafuati sheria, ni rushwa.
Rushwa, eh. Askari toka.
Hata hii hapo tunapokezea njia kwenda airport hiyo. Nenda mpaka airport. Ila kuna kipande hajawahi kupita, rawani inapita.
Lakini nami baada ya kuona sasa hata nijiongeze na mimi ninunue kiwanja nikanunua baadaye nikakijenga jenga ngaza kujenga jenga.
Okay.
Sababu kipindi kile viwanja vilikuwa vinauza laki milioni 8 kwa bei rahisi, sasa hivi upati tena.
Sasa hizi upati tena.
Changa changa tena na mimi nikaongezewa.
Kanunua.
Nikapata kununua. Sasa hapa kwa Mchina tunaimaliza hapa, tunatafuta wapi? Tunatafuta Shimoni. Hii kwa Mchina ndio inaingiaga hapa.
Kushiaga hapa.
Au getini, ukifika kwa Mchina getini. Lakini hii njia hii kumbuka inaenda mpaka airport. Hapo hii kama utakumbuka ukienda mjini pale kwenye zunguko pale unapinda kwenda juu.
Ndio hii hapa hii.
Kule nako pia mbele kule ukiwa mpaka kuna na njia ndio yake nenda wapi?
Ndio hii hapa.
Mpaka huko. Yaani Zanzibar sio kubwa. Kubwa sana. Sema ina
Eh.
Hapo sana sana mayuzi sana.
Ah, okay.
Mayuzi mazigo kutoka nje.
Mitaa hii.
Sana mitaa hii. Ila hapo kuna soko. Ambao hata wenyewe wanapenda sana kuja kuchukua.
Ah, kununua vitu hapa.
Ile wenyewe nasemaga soko la kitajiri.
Ah, okay.
Vitu vyake vina bei.
Bei ghali sana.
Na bei tofauti na Kolekwe, tofauti na Darajani, soko lenyewe ndio hili hapa.
Ah, okay.
Na hii njia ukipita hii nao. Hapo ndio kuna soko la Kolekwe, kwa mbele mbele huko. Hapa ni njia ya Shimoni. Hapa unakumbuka ile Messi nakwambia kuna Messi. Kuna eti kuna Messi, kuna jeshini. Ya pale Migombani pale kama una daraja makao makuu. Hii mpaka huku.
Mpaka huku
Mpaka huku ndio miti yake. Na hii hapa ndio hoteli yao wamejenga wenyewe majeshi karibuni.
Wamejenga wenyewe.
Wameandika Bakuwai wenyewe. Wamejenga hivi karibuni tu.
Ah, okay.
Hapa pia kuna mesi yao pia pale. Inaitwa Nyuki. Maarufu sana Nyuki. Inasambaa sasa hivi Nyuki.
Ah, okay.
Inakuwa kubwa. Yote. Hata hapa Shimoni tumemaliza, tunaingia unaenda Mombasa.
Wapi?
Mombasa, round about ya Mombasa, wewe unaenda Mombasa.
Ndio hiyo hapo.
Hii Mombasa. Yaani ni mzunguko wa Mombasa, ndio tunasema round about ya Mombasa. Sasa hii Mombasa, jana tunaenda za Mkumba. Na Mkumba njia refu kama la Shimo, kama
La kule nani kule.
Lakini sema sasa hii njia haijagaika kama ilivyokuwa imegaika
Kama ikawa ile nani ile.
Hii imegaika moja. Unaona kupata hii.
Ah, ndefu sana.
Sasa inabidi na hii.
Ah,
Hiyo ndo pale juu hapo. Ukipita hapo ukipita pale juu.
Ah.
Hiyo ndio mitaa kwa Bakasiri.
Unapata?
Bakasiri ndio Bakasiri.
Ah, Bakasiri.
Lakini ni area ya Kiembe Samaki.
Ah, ni Kiembe Samaki
Kwa Bakasiri milimani. Milimani kuna milima milima huko. Sasa tusharudi nyumbani. Kubwa turudi nyumbani.
Ah?
Naenda kwa Bakasiri wenyewe na
Ah, kwa Bakasiri.
Ile njia tumepita, na mimi kuna shortcut ya njia na tutabidi tupite hii.
Ah, okay.
Tumepita. Tumalize kazi zetu nyumbani. Naona natoka tena hapa. Kwenda bustanini.
Unapaita?
Samaki bustanini.
Ah.
Sehemu moja ilikuwa nzuri sana, wanakaa sana wapenzi, unaona kama hivyo wanavyokaa. Kwa Kiembe Samaki hapa. Sasa na wapenzi wapenzi nini?
Walikuwa wanapumzika.
Unaweza kuja jioni ukakuta hata nafasi ya kupita, watu wamekaa wengi, wapenzi wapenzi nini. Na hiyo yote ni Kiembe Samaki.
Yote Kiembe Samaki.
Kiembe Samaki. Leo majina ndio mengi, lakini ni area ya Kiembe Samaki. Na kuna hoteli moja inaitwa Cafe Sport Ukienda kama mjini unakuta na bango. Maarufu sana nao ipo. Kwa kuna kuja sana hapa vijana wanacheza manini.
Sasa nani hizo hapo hizo?
Kule nini. Na hivi ukinyosha hivi unaenda kabisa kama unapita. Hivi. Ukienda hivi ndani ndani unaenda.
Unaenda na nani?
Mapana mapana kidogo. Hapa ya sana Zanzibar. Japokuwa wanasema ni kisiwa lakini kidogo
Nani?
Hapana. Hapana, tukisema turudi home tunarudi. Na hii njia nilikwambia hii ndio wanaita njia la benki.
Ah, okay.
Hapa kuna benki zamani, sio zamani kuna benki. Nitakuonyesha benki yenyewe ilikuwa wapi. Ndio ilikuwa benki kubwa kwa huku mtaa huu.
Kwa mtaa huko ya nani?
Eh, lakini bado benki, lakini hata sio benki ilivyo sasa hivi.